Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, alhamdulillah rabbil alamin. Tunazungumza wanachuoni hawa. Tunamzungumza Sheikh Said bin Nassor Al Gheithy Allah yarham, mmoja katika wanazuoni ambao walikuwepo Zanzibar. Na hapa tunapozungumza wanachuoni, sio tufahamu, huwezi kumzungumza hasa mwanachuoni namna alivyo, kwa sababu walikuwa katika elimu bahari ya Qur'ani na Sunna. Kwa hivyo na wewe ukazungumza vile vile wanakuvuta katika Qur'ani na Sunna. Ni wazito sana wanachuoni kuwazungumza. Mwanachuoni huyu alisomesha wanafunzi mbalimbali, na mmoja katika wanafunzi wake aliosomesha ambaye tunaye hapa Sheikh Ahmed bin Khalil maarufu, na mmoja katika wanafunzi wake vile alikuwepo ni Sheikh Muhammad bin Khalfan. Huyu alikuwa baadaye akaishi Saudia na akafariki Saudia, Mwenyezi Mungu amrahamu. Ama ukiangalia kama mfano wa Sheikh Khalidi namna alivyo, ndio walivyokuwa walimu wao namna hivi. Sheikh Ahmed Khalid, ukienda wewe sasa hivi namna unavyomuona, unaona kumuuliza swala, basi anakufanya wewe kama wewe ndio mwalimu. Wewe unakuuliza, anakufanya wewe mwalimu, yeye ni mwanafunzi. Ile shakhsi yake, na akikutizama macho yake utafikiri anataka kitu kwako, unafahamu, lakini hataki kitu kwako isipokuwa ile ni adabu, ile ni hishma, ile ni hushuu, yote wanaidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukimwona njiani kama hujui huyu nani, unasema huyu mtu kawaida tu, normal, kuangazia nguo zake, appearance zake, ni mtu very simple. Hakuvaa pete tatu mkono kulia, pete mbili mkono kushoto, mtu ambaye ni very simple. Na hao ndio wanavuoni walivyokuwa, walimu wao walikuwa namna hivi, walisoma Sheikh Muhammad bin Khalil kama hawa wanazungumza moja, Sheikh Said bin Nassor Allah arham. Na Sheikh Said bin Nassor Allah arham, katika moja ya kitabu kaandika kitabu kuhusu tauhid. Hichi ni kitabu ambacho kikiandika, na ukichukulia mambo ya tauhid hasa bila Uislamu, unafahamu huwezi kusomesha Uislamu, basic ya Uislamu bila tauhid. Na utaona kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Hajjatul Widaa mwisho, katika hotuba yake alizungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba walikuwa pale katika uwanjani, wanasema karibu 110,000. Akawauliza masahaba, nimekufikishieni risala? Masahaba akasema, Rasulullah, umetufikishia. Basi akasema, wafikishieni risala hii watu ambao hawapo hapa. Masahaba hawakukaa Maka na Madina kuswali umra na tawafu, wakajua kwamba hakuna watu isipokuwa wao, wakaenda dunia nzima kuzunguka. Inasemekana kati ya 110,000, 90,000 wamekufa nje Arab Desert, makaburi yao hajulikani hapo masahaba hawa radhiallahu anhu, kwa sababu ya nini? La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Utaona sasa hivi unaona history hata watoto wetu kidogo wanaanguka, unaweza kuwajua wachezaji wa mipira history zao. Unaweza kumuuliza mtu sasa kazaliwa wapi, kafa wapi, hawezi kusema, hawezi kujua. Kama kazaliwa Madina kafa Madina, au kazaliwa Madina na kafa Madina. Unafahamu? Hii yote kwa sababu hatukai na watoto wetu kuwasomesha. Hii ni kitu manake muhimu sana kujua tauhid ya Uislamu. Nini Uislamu basic? Moja katika mtu mmoja alikuwa si Muislamu, alikuwa rafiki yake mmoja kwa Muislamu, anamwambia unajua kwamba Mwenyezi Mungu kaumba kila kitu kizuri, kila kitu kizuri, lakini kitu kimoja hajaumba. Hajaumba dini. Dini zote mimi nimesoma hazina uzuri. Kasoma Bible, kasoma Hinduism, kasoma Buddhism, dini zote kazimaliza. Akamwambia twende na mimi msikitini kwa sababu mimi sina elimu kubwa. Akamchukua msikitini, akasikiza hutuba, palikuwa na hutuba pale, akasikiza. Akapewa msahafu wa Qur'an translation na English, akaisoma. Basi mwenyewe anasema ile anasoma ile Qur'an ile, anasema kama anazungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na akasema hichi kitabu hichi ni cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana kinanivuta mimi, kinanichukua moja kwa moja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya wiki 2 akatoa shahada. Anasema baada ya kutoa ile shahada, anaona kama kuna mzigo kautupa ulikuwa juu kichwa chake, kaumwaga chini. Just imagine yule mzigo ulikuwa juu chake umeanguka chini. Hiyo nini? Kalima la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah inamfanyia mtu wepesi, unafahamu? Na ibada zako zote hawezi kukamilika wewe ukiwa unazifanya, unafahamu, hypocrisies kalima la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kwa hivyo unaweza kuona kitabu kimeandikwa kidogo, lakini hadhi yake kubwa sana. Kalima la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah ni kalima kubwa sana.
Sayyidina Jibril alayhi salam anasema kabla Nabii Adam alayhi salam kuumbwa miaka 25,000 alikuwa akiona katika ashri ya Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa akiona la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah miaka 25,000 kabla hajaumbwa Nabii Adam alayhi salatu wasalam. Na Sayyidina Jibril alayhi salam akimuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, huyu Muhammad nani? Akaambia huyu katika vipenzi vyangu. Basi utakuta hii kalima tauhid ni jambo kubwa sana, ni neno kubwa sana lenye kukusanya mambo chungu zima. Ikiwa mtu anakaa akaizungumza akaisema tu hii, anairecite tu, basi wanasema maulama mpaka arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala huwa inatikisika kwa hii tauhid la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Kwa hivyo nazungumza shekhe hapa, Shekhe Said bin Nassor Allah arham, Mwenyezi Mungu amrahamu yeye, arhamu na wanazuoni wote waliopita kwa siku leo tukufu, awajalie Mwenyezi Mungu asame dhambi zao, wafanyie wepesi makaburi yao, atanue Rabbil Alamina. Siwezi kuwazungumza wala kuwamaliza, na penye kuzungumza lazima kutakuwa na makosa. Kwa hivyo naomba samahani, na Mwenyezi Mungu arahamu jamii, wazee wetu na jamii muslimina. Sawa Sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi sallam.